Ni wewe tu Bwana. Wacha utukufu wako ushuke mahali hapa, maana tumekuhakikishia kwamba ni wewe. Ni kweli Mungu, ni wewe. Unajua moyo wangu Bwana kwamba ninakupenda. Unajua moyo wangu Bwana, sina miungu mingine. Unajua kwamba ninakupenda, mimi ni mtoto wako, ninakupenda. Yesu, tumekuja kwako, maana wewe ni kimbilio letu, na neno lako ni kweli tena ni amina. Wewe umesema wanaokutumainia wewe ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, unakaa milele na milele. E Bwana, umesema hata bahari ichafuke, hata kuwe na mitikisiko, bado wewe ni Mungu. Achilia nguvu yako Yesu, achilia nguvu yako Baba, tuponye,
Achilia Bwana, achilia Bwana, achilia Bwana, achilia nguvu zako.
tuponye. Hatutaki kugawana utukufu wako na mwingine yoyote.
Ndiyo Bwana, Karaba, ndiyo Bwana,
Yesu, tumekuabudu, wacha utukufu wako ushuke.
Ende Bosha, Karaba,
Tuponye Bwana, tuponye Bwana. Tumekuja ili utuponye, tumekuja ili utuponye.
ndiyo Bwana, yes,
Yesu, tumekuja ili utuponye. Tuko hapa mbele yako, tumekukimbilia wewe, hatuna mwingine.
tuponye,
Tuende wapi? Na kwako kuna uzima.
tuponye Bwana,
Jesus, fungua moyo wako tu. Yesu anaponya, Yesu anapita, maana ameshuka mahali hapa.
tuponye, ndiyo Bwana.
Amekuona wewe baba, amekuona wewe mama, amekuona wewe kijana, ameona taabu yako, machozi yako yametosha. Umelia sana, umelia sana. Yesu amekuja kukufariji. Pokea faraja yake, pokea uzima wake, pokea nguvu zake, pokea msaada wake. Jesus, Bwana, hatuna pa kwenda, tuko mbele yako, hatuna pa kwenda, hatuna pa kwenda, hakuna mahali pengine tutapata uzima, ni kwako tu Yesu. Tuko tayari, kama kufa tufe kwako, kama kupona tupone kwako, maana hatuna mahali pengine ambapo tumepakubali zaidi ya kwako wewe Yesu. Jesus, wewe uliyechoka na magonjwa, umeomba sana, Bwana ameshuka mbele yako. Sikia mkono wake juu yako, sikia mkono wake ukikugusa, akikwambia mwanangu, ninakupenda, nimekuponya leo, wewe ni mzima kuanzia sasa, wewe ni mzima kwa jina la Yesu, wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Jesus, asante Bwana, asante Yesu. Baba, tunakushukuru kwa kuwa tumekulilia wewe na wewe umetusikia. Tunakushukuru maana tumekuja kwako nawe umetukaribisha, umetupokea. Sasa sema nasi tena, sema nasi tena. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mkuu, hakuna mwalimu kama wewe. Tufundishe, tuhudumie, tuinue tena. Asante Mungu kwa sababu uko mahali hapa. Chukua nafasi kuanzia sasa, sema wewe nasi tukusikilize. Sema nasi kama watoto wachanga, sema nasi kwa lugha rahisi, sema nasi kwa mifano, sema nasi e Bwana kwa namna unavyopenda wewe. Leo asitoke mtu mahali hapa mbele yako kama alivyoingia. Asante kwa kuwa umetusikia kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi pata nafasi ukae. Endelea kumpa Mungu nafasi. Ni yeye tu. Mwaminishe Mungu kwamba ni yeye tu, hakuna mwingine ndani mwako. Hakuna unayempenda kama yeye. Hakuna unayemwamini kama yeye. Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu ya kuomba kibali cha Mungu katika maisha yetu. Kibali cha Bwana katika maisha yetu. Nilitangulia kukuambia kibali ni uthibitisho wa Mungu kwamba Mungu amekukubali, amekuthibitisha kwamba wewe ni mtu wake. Ni uthibitisho wa Mungu, lakini ni neema ya Mungu, lakini ni fadhila za Mungu. Neema ya Mungu, kibali cha Mungu, uthibitisho wa Mungu. Ukitembea na wewe, kila kitu kwako kinawezekana, kwa sababu popote unapopita, ukiwa na hiyo neema ya kukubaliwa na Mungu, ukiwa na hicho kibali cha kuthibitishwa na Mungu, hakuna anayeweza kukuzuia. Atakayejaribu kukuzuia atakuwa anajaribu kuzuia mafuriko ya maji kwa kutumia karai la maji, karai la kufulia. Hebu fikiri, mafuriko yanapita, alafu mtu anajaribu kuzuia yale mafuriko akiwa na karai lile la kufulia nguo. Nini kitatokea? Yeye pamoja na karai lake watazolewa. Ngoja nikwambie, vile vizuizi vyote ambavyo vimekuwa vikizuia maendeleo yako, maisha yako, mafanikio yako, baraka zako, neema zako, ngoja nikwambie, saa imefika. Unapopokea kibali cha Mungu, sikiliza nikwambie, hayatakuwepo mbele yako, maana hayataweza kuzuia, maana ni mafuriko ya Mungu yanapita. Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Mwambie pambana tu, utamuona Mungu. Jumatano iliyopita tuliangalia mambo machache ambayo yatatusaidia sisi kupata kibali cha Bwana. Jambo la kwanza nilisema, weka imani yako kwa Mungu bila kukata tamaa. Tukasoma Mithali 16 aya 3, mtumainie Bwana naye atafanyaje? Atafanya. Mtumainie Bwana, umkabidhi njia zako zote, naye atafanya. Mtumainie Bwana, umkabidhi njia zako zote, naye atafanya. We mwamini Mungu tu, mtegemee Mungu tu. Hata wakati wa shida mtegemee Mungu tu, mwangalie Mungu tu. Hata wakati una kilio, wewe mwite Mungu tu, atakusaidia. Hata wakati wa misiba, wewe mwangalie Mungu tu, atakusaidia. Watu wengi sana wamepata shida wanapopata misiba. Watu wengi sana tumezungumza nao, tunapozungumza nao, chanzo cha matatizo yao ni pale walipofiwa na ndugu zao wa karibu, jamaa zao wa karibu, marafiki zao wa karibu, ambao waliwaona kama msaada wao wa kwanza. Uko na mume wako, anakupenda, anakujali, anakuheshimu, mke, alafu ghafla unaambiwa amefariki. Wengi wameshindwa kupokea, wakapata majonzi yasiyoisha. Ndipo ilikuwa chanzo cha matatizo makubwa kwenye maisha yao. Wengi walitegemea watoto wao, walipoondoka ghafla wakashindwa kupokea. Waliposhindwa kupokea, Shida ikaanzia hapo. Wengine walikuwa wana mtu ambaye ndiye alikuwa kila kitu kwake, ndiye aliyemjengea nyumba, ndiye anayesomesha watoto wake, ndiye anayewezesha biashara yake. Hata akiumwa anampa pesa, anakwenda hospitali yoyote anayotaka. Ghafla mtu huyo amekufa. Moyo ukashindwa kupokea. Moyo uliposhindwa kupokea, shida ikaanzia hapo, matatizo yakaanzia hapo. Mama mmoja alifiwa na kijana wake wa pekee. Mama mjane amefiwa na mume, ameolewa akazaa mtoto mmoja. Hii ni habari ya kweli. Zaa mtoto mmoja akakua, mume akafa, mtoto akiwa mdogo. Mama amepambana na mtoto huyu mpaka amemaliza shule, ameanza kazi. Mtoto ameanza kumsaidia mama yake, anamletea kila kitu anachotaka mama, anamletea sukari, anamletea kitenge, anamletea kila kitu. Ghafla kijana akapata ajali, akafa. Mama mcha Mungu, huzuni ikampata, lakini akapambana kuvumilia. Wakaja marafiki zake wakifikiri ya kwamba kumwonyesha yule mama huzuni kwamba itamfanya yule mama awaone ni wa maana zaidi. Wakaanza kulia, mama nani, nani atakusaidia tena? Jamani, mama fulani, nani atakuletea tena sukari? Nani atakuletea tena kitenge? Huku analia kwa nguvu kweli kweli na kugaragara. Nani atakujengea tena nyumba yako ambayo haijaisha? Yule mama aliposikia hayo maneno akaanguka akafa. Akafa. Sikiliza, yawezekana upo miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana na matukio ya misiba. Ngoja nikwambie, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Pokea msaada wake anapokuwa na uwezo wa kukupa msaada, lakini usimuone yeye ni wa kwanza. Mweke Mungu mbele, kwa sababu mwanadamu na vyote vilivyomo vitapita, lakini Mungu hatapita. Sikiliza nikwambie, ukimtegemea Mungu, ukaweka tumaini kwa Mungu, hata huyo mwanadamu anapokusaidia, atakapoondoka utabaki na Mungu, na Mungu atakuinulia msaada mwingine. Lakini ukibaki na huyo mtu kwenye moyo wako, utabaki na matatizo, utabaki na shida. Hata wakati wa msiba, mwambie Mungu ninakupenda. Sikwambia hutapata uchungu, hapana. Kisikia mtu anakuambia huwezi kupata uchungu, huyo hajawahi kufiwa, hajawahi kuonja msiba, hajui. Ngoja umfike. Hata sisi watumishi wa Mungu tunaumia. Yesu hakuwa mjinga aliposema lieni na waliao. Siku moja ndugu yangu alikuwa mgonjwa, niko kwenye utume West Kilimanjaro. Najua ndugu yangu ni mgonjwa na hali yake ni mbaya, yuko hospitalini. Napokea taarifa kila saa maendeleo yake. Maana nilitoka kumpeleka hospitali, akapata nafuu, akarudi nyumbani. Na mimi nilikuwa na huduma, nikaenda kwenye huduma, akazidiwa, akarudishwa hospitalini. Siku hiyo nilikuwa na tabia ya kwenda na simu kwa ajili ya kupenda kuangalia saa. Meseji zikaingia nyingi, lakini Mungu akanipiga upofu. Sikuweza kuangalia meseji. Tumemaliza kipindi, nimetoka kuhubiri, Mungu akanipiga upofu, sikukumbuka kuangalia simu. Nimekwenda mpaka nimeingia ndani, niko na mwenzangu leo hayupo hapa, Dominika. Niko na Dominika, mnamfahamu mtumishi Dominika. Tumeingia ndani, ndio ninaangalia simu. Ndugu yangu ananiambia, kaka, ndugu yangu hatunaye tena, Bwana amemchukua. Sikiliza nikwambie, msiba sio kitu kirahisi.
Nilisikia kuishiwa nguvu, nilisikia kudondoka, lakini kilichonisaidia, nilianza kusema Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nitie nguvu. Nikaanza kusema maneno hayo huku ninaweweseka, Roho Mtakatifu nitie nguvu. Yule dada akaniuliza nini Peter? Nikamwambia niombee nguvu. Nini? Nikamwambia we niombee kwanza nguvu. Wakati ananiombea nguvu, nikaanza kusikia ninarudi kwenye hali ya kawaida. Hebu fikiri kama nisingekuwa na neema ya kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, unaweza ukafa. Ndio maana nakwambia mtegemee Mungu hata kwenye misiba. Wewe ambaye unatembea na mtu aliyekufa miaka 10 iliyopita, ukaingiwa na mkato wa tamaa, mpaka leo na mkato wa tamaa, mpaka umefika mahali unachanganyikiwa kwa sababu mtu alikufa, kwa sababu mtoto alikufa. Ngoja nikwambie, huyu yuko Mungu aliyemuumba huyo mtu ambaye anakujua kuliko yule mtu. Sikiliza, mtoe huyo mtu kwenye moyo wako leo, mwambie nenda kwa amani, ninabaki na Bwana, na Bwana atakutia nguvu, na Bwana atakuinulia msaada mwingine. Mtegemee Mungu. Sifu Yesu Kristo. Wengine wanategemea mali zao, wanategemea biashara zao, kazi zao, ajira zao. Zile ajira zinapopigwa zikafa, zile biashara zinapopigwa zikafa, zile kazi zinapoisha, wanapata magonjwa, wanapata shida, wanaingiwa na mkato wa tamaa. Matokeo yake ni nini? Unakuwa wa kuteseka maisha yako yote. Sifu Yesu Kristo. Tumtegemee Mungu. Mwambie jirani yako mtegemee Mungu. Mwambie mtegemee Mungu. Tulisema pia ondoa kiburi kwenye maisha yako siku zote. Ondoa kiburi kwenye maisha yako siku zote. Nikasema hata kama mtu anakutendea ubaya, usilipe kisasi, wala usifanye ubaya kwa ubaya. Haya yote yanaondoa kibali chako mbele za Mungu. Ndiyo yaliyomnyima Kaini kibali. Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana na kujawa na ghadhabu? Kwani umetenda mema ukakosa kibali? Tenda mema upate kibali. Usipotenda mema, dhambi iko mbele yako inakuotea, lakini ya kupasa uishinde. Msifu Yesu Kristo. Lengo la shetani kuweka roho ya kiburi ndani ya Kaini ni kuhakikisha kwamba Kaini anapoteza kibali machoni pa Mungu. Na kweli Kaini akapoteza kibali machoni pa Mungu. Usiishi kwa kulipa kisasi. Usiishi kusema amenitendea hivi, ataona nami nitamfanyia tu. Sikiliza, utateseka wewe, utataabika wewe, utaishia kwenye kilio na majuto, utatengeneza roho ya kufedhesha wewe na kizazi chako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa usilipe kisasi, hata kama umejawa na hasira kiasi gani, maana hasira itakuja tu. Kuna namna utaacha kukasirika ukiwa na mwili wa nyama na damu. Vitatokea vitu vya kukuudhi, lakini usiwe na roho ya kulipa kisasi. Wakati hasira iko juu, muite Mungu, mwambie Mungu, sasa niko kwenye hasira, nisaidie nisitende dhambi, nisaidie nisilipe kisasi, nisaidie. Tena nilikwambia sala nzuri inayomwokoa mtu haraka ni sala unayomwombea mtu wakati amekuudhi, una uchungu wa kutosha, na kuhakikishia hiyo sala huwa inajibiwaga haraka sana. Ukipiga magoti na yale machozi yanamwagika, ukamwambia Mungu nisamee, Mungu msamee huyu mtu, Mungu mrehemu huyu mtu, ajue analolifanya. Wakati ule, kwa sababu unaomba ukiwa na uchungu, unaomba kwa moyo, Mungu huwa anajibu hiyo sala haraka sana, na watu wa namna hiyo huwa wanaokolewa haraka sana. Shida yetu hatujui kwa nini Mungu alete maadui kwenye maisha yetu. Hatujui kwa nini Mungu analeta maadui kwenye maisha yetu. Kwani Mungu hawaoni?
Tusali asubuhi. Kuna mtu ameamka bila kusali leo? Halo, wangapi leo asubuhi wamesali? Wangapi jioni watasali? Hata hapa tuko kwenye sala. Unadhani Mungu asikii? Unatoka hapa unafika nyumbani, adui yako anakuja kukuudhi. Unafikiri Mungu hamuoni? Unafikiri Mungu hana nguvu ya kuzuia huyo adui asije kwako? Tumsifu Yesu Kristo. Swali, kwa nini amruhusu huyo adui aje? Wakati mwingine Mungu anawaleta hawa maadui wapate wokovu mikononi mwako. Lakini hapo huwa tunafeli. Tunafeli mitihani. Ameletwa ili apate wokovu. Na hakuna raha mbinguni kama mtu mmoja anapotubu dhambi zake. Wewe uliyesababisha mtu huyu akatubu dhambi akaziacha, Mungu anasema katika kitabu cha Yakobo sura ya mwisho aya ya mwisho. Hebu nisomee Yakobo sura ya mwisho aya ya mwisho. Sikumbuki aya ya mwisho ni mstari gani, lakini najua aya ya mwisho Yakobo. Hebu soma hiyo haraka haraka.
Yakobo sura ya 5 aya ya 20.
Inasemaje?
Jueni ya kuwa wewe umrejezaye mwenye dhambi.
Hebu soma kama ilivyoandikwa tafadhali, maana hapo naona umenisomea kipare kidogo.
Jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotovu ataokoa roho na mauti.
Ataokoa roho na nini eti?
Na mauti.
Yeye aliyesaidia mtu mmoja akatoka kwenye dhambi, kitu cha kwanza anaokoa roho yake na mauti. Sikiliza, ukisaidia adui yako akamjua Mungu, umeokoka na mauti. Kama ulikuwa unakufa kesho, Mungu anakuongezea miaka. Hello? Alafu tena
na kufunika wingi wa dhambi.
Kumbe ukimsaidia mtu mwenye dhambi, adui yako akamjua Mungu, unasamehewa dhambi. Wangapi wanapenda kusamehewa dhambi? Wangapi wanapenda kusamehewa dhambi? Waombeni maadui zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Waombeni nani eti? Maadui zenu waokolewe. Alafu ukishaomba hata wasipookolewa, usibaki na hasira ndani yako, sababu kazi ya wokovu sio ya kwako. Kazi yako ni kumwombea, anayeokoa ni Mungu. Kwa amebadilika mwaka huu, sawa, mshukuru Mungu. Hajabadilika, endelea kumwombea. Nilikwambia Jumatano iliyopita, ili ushinde lazima kuwe na mshindani. Hello? Ili ushinde lazima kuwe na mshindani.